Asante.
Hongera kwa ubingwa.
Asante sana.
Kazi yako ile kwa kipa imeonekana.
Nashukuru kama timu mission ilikuwa ni team qualify kwenda kwenye mashindano ya AFCON. Tunashukuru Mungu lile lengo ambalo tulikuwa tumepewa kama technical bench tumeweza kutimiza. Kwa hiyo hilo ndio kubwa. Nadhani kila Mtanzania amefurahia na hichi kilichofanyika na team qualify kwenda AFCON.
Safari hii ilikuwa na ugumu kiasi gani mpaka kufikia leo hii Tanzania kuwa mabingwa?
Kufundisha national teams inakuwa ni ngumu kwa sababu kwanza unakuwa ni muda mfupi, lakini kila mchezaji katoka kwenye klabu yake. Kwa hiyo kuunganisha huo muunganiko na kufanya kitu kizuri inakuwa ni mtihani, lakini tunashukuru Mungu vijana wameweza kupambana kadri ya uwezo wao na kile ambacho tulitumwa kama technical bench kufanya tumeweza kufanikisha.
Baada ya kuruhusu lile goli la awali ambalo Kenya walilipata dhidi ya Tanzania, pale ulikuwa kuzungumza nini na mchezaji wako kiasi cha kipindi cha pili kurudi na kuwa bora?
Mimi nadhani kulikuwa kuna mpango kazi ya jinsi gani kucheza. Kwa hiyo na mpango kazi ni wa timu nzima, si wa mtu mmoja. Kwa hiyo half time walimu walijaribu kuwakumbusha yale ambayo tumejiandaa kwenye viwanja vya mazoezi, tunatakiwa tukayafanye kwa 100% tutapata matokeo. Kwa hiyo tunashukuru Mungu vijana wamerudi, wameweza kujitolea kwa nguvu ya ziada na tumeweza kupata matokeo.
Tutarajie kuona kina Juma Kaseja Junior wengi zaidi wakitengenezwa chini yako.
Mimi nadhani tunaenda kusoma, tunaongeza knowledge, tunatakiwa tuje tuwafundishe watu vile ambavyo tunasoma, tuwatengeneze watu wengine kama tulivyotengenezwa sisi. Kwa hiyo si jambo la kwangu peke yangu, ni jambo la kushirikiana mimi na wale ambao tunafanya kazi. Lengo ni kufanikisha kupata wachezaji wazuri ambao watakuja kulisaidia taifa. Yeah.
AFCON 2027 unaona ikitufeva kwa kiasi gani kwa haya maandalizi ambayo yamekuwa yakiendelea hasa kwa timu za vijana?
Mimi nadhani kuna kazi ya kufanya na tutajitahidi kufanya kadri ya uwezo wetu ili tuweze kuhakikisha tunazalisha wachezaji na wa position nyingi tu, wachezaji wazuri ili kuweza kulisaidia taifa.
Unauona mwanga AFCON kwa vijana chini ya umri wa miaka 20 pale Misri?
Kila kitu kinawezekana, kila kitu kinawezekana, ni maandalizi mazuri na wale ambao ni wahusika katika 100% waweze kukubali na kujitolea. Mimi nadhani kila kitu kinawezekana.
Shukrani sana.
Asante.